Maandamano ya wachezaji wa timu mbalimbali zinazoshiriki katika michuano ya ligi daraja la kwanza kwa mchezo wa netiboli nchini zikipita mbele ya mgeni rasmi, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa michuano ya ligi daraja la kwanza. Mbunge wa viti maalum wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Gidarya, aliyepewa jukumu la kufungua mashindano hayo, anasema kutumia misaada kinyume cha makusudio ni kansa inayovitafuna vyama vingi vya michezo nchini.
Tunatumia madaraka yetu kuwatumia hao wafadhili pasipo kwa manufaa ya zile timu au kwa yale malengo ambayo tulitarajia. Hii ni sumu mbaya kwa wafadhili wetu, lazima tukae chini na kutafakari upya. Na sumu hii imejengeka kiasi kwamba sasa hata wale wenye nia njema wanashindwa kutufadhili kwa sababu tumekosa uaminifu wa uongozi.
Baadaye akawageukia wachezaji wanaoshiriki michuano hiyo inayofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza.
Huwezi kufika katika malengo bora ya michezo pasipokuwa na nidhamu katika michezo. Silaha ya kwanza ya mwanamichezo bora ni nidhamu na kutii sheria za michezo. Tunaomba mfanye hivyo kwa ajili ya kuinua vipaji vyetu na kwa ajili ya kuinua netball Tanzania.
Licha ya kufanyika kwa mashindano hayo kwa kushirikisha timu 10 badala ya 20, bado mchezo huo unakabiliwa na changamoto lukuki.
Kama CHANETA tungeweza kuwa na wafadhili maalum, tungeweza kukidhi baadhi ya mahitaji. Kushindwa kushiriki kwa timu nyingi kunapelekea kudidimiza vipaji na michezo kukosa msisimko.
Nakukaribisheni mwakani inshallah Januari tutakuwa tuna mashindano ya East Africa, ni mashindano ya safarini ya aina yake, karibuni sana.
Awali, kabla ya ufunguzi rasmi, timu ya Uhamiaji imeichapa timu ya Sidiko ya Sengerema mabao 71-14 katika mchezo uliotawaliwa kwa kiasi kikubwa na Uhamiaji. Michuano hiyo isiyo na kiingilio inafanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kutoka katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi ni Abdallah Tilata wa Star TV.